Wako watu ambao ni lifest, yani ni watu wa kujirusha na maisha. Wakati wa mapumziko, wakati wa likizo, kwanza kutembelea gari kubwa, gari nyingine za kuazima. Yaani mtu anaweza kwenda kuazima gari tu ya kwenda kutembelea, ya kusafiri, ya kwenda kijijini, si yake, kaazima. Alafu anatembelea gari kubwa, nyumba ya kupanga. Wakati wa likizo kwenda kupumzika Dubai, kupumzika China, kupumzika sijui Ufaransa, na anaenda kupumzika na someone chachandu. Mabibi na mabwana, haya ni maisha ambayo nataka niwaambie wale wanaofanya kazi ya kwamba utastaafu kazi, lakini hauwezi kustaafu maisha. Ni vizuri ukajua ya kwamba kazi ulionayo unaweza ukastaafu, lakini maisha hautaweza kustaafu. Kwa hiyo lazima uwe na life discipline kwa namna ya kipekee katika maisha yako. Sema amina. Lakini nataka nizungumze na watu wachache ambao wapo watu ambao wana asheras, zile tabia hulka nyingine za kurithi, nyingine za kuzaliwa, tabia za kurithi ambazo watu wanaenda navyo, watu ambao wanazaliwa au wanazaa nje ya ndoa na ndoa kuvunjika. Hizo ni vitu ambavyo wakati mwingine vinatembea katika maisha ya mtu. Lazima ufike mahali uangalie ni ashera ipi ambayo imeshikilia maisha yako. Lakini jambo moja ninajua ya kwamba wewe ni Gideon na ndani yako una ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya. Ninasimama kwa neno la Bwana hapa. Acha niwaambie wote mlioko hapa, simuoni loser hata mmoja. Simuoni mtu wa kupoteza hata mmoja. Simuoni mtu wa kushindwa hata mmoja. Simuoni mtu wa aibu hata mmoja. Sioni mtu wa fedheha hata mmoja. Wewe ni Gideoni wa leo. Ondoa ashera kwenye maisha yako. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema tunaondoa kila aina ya ashera? Iwe ni tabia ya familia, iwe ni tabia ya kujifunza, ziwe ni tabia za kuangalia kwenye intaneti, ziwe ni tabia ambazo umejikuta tayari unazo na ni bad behavior. Acha ukawe Gideon wa jioni ya leo. Wako wapi watu wanaosema nitafanya kitu katika maisha yangu, sitakuwa kama nilivyo? Acha ubadilishwe hisia zako na uwezo wako wa kufikiri. Acha jambo jipya lipate kutokea. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na mimi ninasimama kwa dakika hizi chache hata niseme waziwazi ya kwamba naiona destiny yako. Ulivyoanza sivyo utakavyomalizia. Ayayayayayaya. Kama Gideoni alianza akiwa anapepeta na ungo, lakini alimaliza akiwa mfalme. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nasema ulivyoanza sivyo utakavyomalizia. Mungu yule mwenye upako wa Alfa na upako wa Omega, yeye akaanzishe jambo na akalimalize. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Na mimi ninatangaza upako wa Alfa na Omega. Wako wapi watu ambao wanasema ninaanza jambo jipya maishani mwangu, ninaanza jambo jipya? Watikise watu wawili watatu, waambie nina upako wa Alfa na Omega, upako wa Alfa na Omega. Acha uanze jambo na ukapate kutimiza. Wapo ambao wataanza makampuni hapa, wako ambao wataanza a mega business, wako ambao wataanza maisha mapya. Na kutakia upako wa Alfa na upako wa Omega. Mungu aliyesema mimi niko ambaye niko, mwanzo na mwisho. Pokea ufalme wa neema, pokea upako wa Alfa, pokea upako wa Omega. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayayayayayayayaya. Naona jambo jipya linaanza, naona jambo jipya linaanza. Acha neema ya Bwana ionekane. Watu watakuuliza ulianza anzaje? Waambie ni upako wa Alfa na upako wa Omega. Pigia Jehova makofi. Haleluya. Natangaza upako wa Alfa, natangaza upako wa Omega. Watu wakikuona leo, acha kesho yako iwe ya tofauti kwa jina la Yesu. Ndio, kama walikuzoea kwenye level fulani, walikuzoea kwenye roho ya utani fulani, walikuzoea kwenye mzaha fulani, tangu leo acha ubadilishe mtazamo kwa jina la Yesu. Hautakuwa the same Gideon. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie hautakuwa mtu yule yule, hautakuwa mtu yule yule. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, hata kama kuna mchawi alifunga maisha yako na akafa hajakufungua, ninasimama kwenye madhabahu hii natangaza ya kwamba umefunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Familia yako imefunguliwa, watu wa nyumba yako wamefunguliwa, maisha yako yamefunguliwa. Kila kifungo, kila laana ambayo ulikuwa umerushiwa, pokea neema ya Bwana, Pokea upako wa neema, pokea neema ya Alfa, pokea neema ya Omega. Wako wapi watu wa Alfa na Omega hapa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Vitu vyote vilivyokuwa vimeibiwa na ibilisi kwa bad behavior, acha vikakurudie kwa jina la Yesu. Kama ni discipline, acha irudi kwa upya. Kama ni heshima, lazima irudi kwa upya. Mabibi na mabwana, hapa duniani hakuna heshima ya bure. Yaani huwezi kukaa tu unasema kuna heshima ya bure. Hata watu wanaotunikiwa PhD za heshima, kuna kitu wamefanya. Heshima inatengenezwa. Na mimi ningekuomba kwenye ibada hii, amua kutengeneza heshima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema naamua kutengeneza heshima? Potelea mbali, sintakwenda kwenye hiyo baa, natengeneza heshima. Sintakuwa kwenye hiyo tabia ya umalaya, natengeneza heshima. Nilikuwa na ahidi ahidi mambo sitimizi, tangu leo naachana na hiyo bad behavior, natengeneza heshima. Wako wapi watu hapa ambao wanasema nitaomba asubuhi, natengeneza heshima, nitaomba jioni, natengeneza heshima, najituma kwenye kazi, natengeneza heshima, nitawahudumia watu, natengeneza heshima. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya!